Tumemaliza kutazama mtanange Young Africans dhidi ya Red Arrows. Mchome Mapovu amekuja kushuhudia game. Mambo vipi?
Bana poa, ni aje mzee?
Shwari.
Shwari.
Umeonaje performance ya Young Africans? Jana walikuja Simba, leo Young Africans.
Nimeona ulikuwa mchezo mzuri. Tena sema Yanga wameonyesha dharau sana. Yaani kipindi cha kwanza wameingiza kikosi alafu wakatoa chote. Na hapo washafungwa, wakaingiza kingine. Ni sio jambo rahisi mzee wangu. Wameonyesha ukubwa wa kikosi chao, tena kimekuja kushinda kikosi cha pili. Sio kazi rahisi mzee wangu. Sio kazi rahisi, sio kazi rahisi kabisa.
Mbona brother vipi? Walitaka kuharibu shughuli ya mtani wako.
Mimi unajua, sikiza kwambie, mimi hizi tamasha naangaliaga katika jicho la pili. Yaani mimi magoli sio yanaletaga, naangaliaga consistency ya timu, combination ya timu, timu imekubaliana kiasi gani, ushasoma. Lakini masuala ya kuangalia sio timu imefunga ngapi, timu ina goli ngapi, mimi hicho sio kipaumbele changu. Waga naangaliaga energy ya timu, kwamba timu inacheza kwa energy gani, timu inashambulia vipi, timu wanaonana, wana combination, magoli ni ziada. Sema mwanangu, kuna kitu kimeni surprise leo. Bana, kumbe Chama ana mbio. Chama anakaba.
Kabisa.
Nani alisema Chama hawezi kukimbia? Nani?
Kabisa.
Nani alisema Chama endani na mfumo wa Simba? Nani? Oa, Chama ana spidi na Chama anakaba. Na Chama bado kijana mdogo sana mwanangu. Kwa alichokionesha leo, mi kwangu ndo man of the match.
Kama sio golikipa kupangua mipira, ulikuwa unaona mtani wako leo anapata goli ngapi?
Goli nyingi tu, goli zikuwepo za kutosha, goli nyingi. Yaani mimi mwanangu, mimi leo nilikuwa naangalia tu Yanga anatengenezaje nafasi, Yanga anakaba kiasi gani. Unaona Gamondi alivyo mjanja. Leo hajaweka first 11. Ina maana amechukua nusu huku nusu huku. Kinachofuata tarehe 8 anaunganisha bomu la nuclear. Kazi tunayo, tujiandae kabisa kisaikolojia.
Kwa unaona tarehe 8 mechi kwenu itakuwa ngumu sana.
Vibaya mno kwa sababu Yanga ana speed, Yanga anashambulia.
Bro, unajua sana.
Yanga ana kasi, Yanga ana kila kitu, umeelewa? Sio kazi rahisi. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kumzuia Yanga tarehe 8 haitokuwa rahisi. Tutapambana naye kadri tutakavyoweza. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Unawaambiaje sasa mashabiki wa soka kwa kumalizia?
Mimi nachowaambia jamani, Yanga ana timu. Umeelewa vizuri. Ukiangalia inavyo process, inavyokaba, inavyoshambulia, unagundua kabisa watu wana timu. Tarehe 8 mzee, zebaki siku hizi 4 days huwezi kupata combination, huwezi kuingiza kitu kipya kwenye kichwa cha mchezaji. Tulichokiona jana tarehe 3 tutakiona tarehe 8 hicho hicho. Asante sana ndugu yangu.
Shukrani sana.